Thank you for watching and welcome back to KTN Prime. A few days after being crowned as Female Rising Star of the Year in the World Athletics Award held in Monte Carlo, Monaco, Faith Cherotich is now gunning for the top medal exploit in the 2024 Olympic Games that will be held in Paris, France. KTN News reporter Ken Gashuhi visited Cherotich at her parents' home in Kericho County, where we discovered her story of courage, dedication, and triumph over hurdles both on the track and in her normal life.
In August 2023, 19-year-old Faith Cherotich made history as the first teenager to win a medal in the senior category of the 3,000 meter steeplechase at the World Athletics Championships held in Budapest, Hungary, where she won a bronze.
The first teenager ever to get on the podium.
In December 2023, she was crowned the female rising star at the World Athletics Awards in Monte Carlo, Monaco. Days after her return to the country, we hit the road through the hilly terrain of Segetet village in Kipkelion West, Kericho County. Hers is a story of courage, dedication and triumph on the global stage against her humble background.
Nikiwa class 8 nilikuwa nikikimbianga nikiwa primary school, alafu nikakuja kukimbia secondary school. Kocha akaniona hapo, akaona naweza kimbia vizuri, akanileta kwa kambi,
Faith nilianza naye mwaka wa 2021. Mashindano hayo ilikuwa inafanyika shule ambayo inaitwa Taita Toet Secondary School. Hapo niliweza kuona Faith akikimbia mita 5,000 na akawa nambari wa kwanza.
Coach Bernard Rono, who was scouting for budding athletes, got the approval of her parents to train her.
Saa Faith ukituma aende dukani, unaona tu anaenda na anarudi haraka, mpaka unauliza yeye, umeendaje bado ukarudi haraka hivi? Kumbe hiyo talenti yake inakuja tu inafufuka polepole.
She settled for the 3,000 meter steeplechase race and has participated in local and international competitions, including the Kipkeino Classic in Nairobi, Wanda Diamond League in Brussels, and Zurich, among others.
Tukaenda trials Nairobi, hapo akawa namba 2 ambapo aliweza kuqualify kuwakilisha Kenya katika mbio za World Under 20 Championship ambayo ilifanyika Nairobi.
nikakimbia vizuri, nikakuwa position 3. Nikakuja kutrain for 2022, kulikuwa na World Under 20 tena bado ya yenye tulienda Colombia, nikafuzu kuwa number 1.
The gold medal earned in Colombia makes Cherotich the reigning world junior champion in the 3,000 meter steeplechase. Her trip to Rome in Italy this year for the Diamond League was cut short after she and her coach were involved in a road accident.
Tukisafiri bahati mbaya tukapatwa na ajali. That's why unaona sina meno. Tulipokuwa tunaenda Eldoret Airport tukiwa Timbarua,
Trailer ilitokea huko, sijui kama ilikuwa imeacha brake, alafu ikatukujia side hii, side ingine tulikuwa tukipanda anateremka tena, ikakuja side yetu, tukajaribu kuepa kwenda side yake hivi, tukapatana na Prado ingine.
After taking a break due to the injuries, the duo made a leap of faith in August 2023 World Athletics Championships held in Budapest, Hungary. Cherotich, despite being a junior, dared the seniors and experienced athletes and bagged the bronze medal. She came third after second-placed world record holder Beatrice Chepkoech.
Faith alikuwa na 9:30, lakini nikaambia ukikuja 9:25 hata ukikuja position 10 nitajua umeimprove. But Faith alienda akafanya maajabu akakimbia 9:12, nikaona anaweza kimbia na seniors.
Yenye nilikuwa nikiona iko ngumu ilikuwa Budapest. Ilikuwa ngumu juu ilikuwa my first time kukimbia na senior, kukimbia World Championship with seniors.
Her journey has not been easy. Although she concluded her high school education this year, balancing academics and athletics has not been easy, just like it is the case with jumping hurdles on the track at high speeds.
Tuseme saa 1 nakuwa namaliza mazoezi ya asubuhi morning. Then naenda kwa darasa toka saa 1 hadi 4, natoka naenda na natoka nakuja kwa kambi naenda tena training.
Lack of training equipment at this training camp forces her to travel over 40 kilometers to access them.
Challenge ya kwanza ni facilities ambaye kuzipata yenyewe tunazipata kwa umbali. Hasa tunaweza sema kama uwanja wetu ni uwanja tu ile si ya shule, ni ya